Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, Bwana Yesu apewe sifa. Tumshukuru Mungu leo tena ni siku nyingine ambayo Mungu ameifanya. Na siku hii tunapokuja mbele za Bwana asubuhi, tunamshukuru Mungu kwa maana ya kwamba yako mambo mengi ambayo yamepita katikati yetu jana, lakini pia mengine yamepita usiku. Tunaendelea kuona Mungu akiwa mwema kupitia yale ambayo tunayaona sasa na wakati mwingine wote. Niko mbele yako hapa kuendelea kukutia moyo kwamba Mungu aendelee kukuinua, Mungu aendelee kukubariki, Mungu aendelee kukutunza, lakini Mungu aendelee kukujalia yale ambayo ameyakusudia kwako kwa utukufu wa jina lake. Leo nitaka tafakari ambayo tunaenda kuifanya kwa pamoja ihusu nia ya kuendelea kumpenda Mungu kwa namna yoyote ile kupitia sadaka njema ambayo unaendelea kutoa kwa kuwezesha shughuli mbalimbali za Mungu, lakini kuwezesha kuinua ufalme wa Mungu. Na ujumbe ambao tunaenda kutafakari unahusu ile sadaka ambayo Yusufu wa Arimathaya alitoa kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika ile Injili ya Mathayo mtakatifu ile sura ya 27, maandiko yanasema hata ilipokuwa jioni akafika mtu tajiri wa Arimathaya jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akaomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akaliviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Na pale walipokuwa Mariamu Magdalena, Mariamu yule wa pili, wameketi kuelekea kaburi. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu na damu ya Yesu, tunakushukuru Baba kwa upendo na kushukuru kwa fadhili na neema ambayo umeachilia kwetu, e Bwana. Tunapoenda kutafakari ujumbe huu, Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi akituongoza katika kweli yako yote, ili Mungu wa mbinguni ujumbe huu ukaguse mioyo yetu, na Baba tukapate kutenda kwa kadiri ya mapenzi yako, kwa Kristo Bwana wetu, amen. Kama nilivyosema ndugu yangu kwamba tunaangalia sadaka njema ya Yusufu wa Arimathaya. Huyu mtu ambaye maandiko yanasema alikuwa ni tajiri pale Yerusalemu, lakini pia alikuwa ni miongoni mwa wazee wa Kiyahudi kwenye baraza lile la Wayahudi, akihudumu kama mzee katika baraza la Wayahudi. Lakini tunaona siku Yesu alipokufa msalabani, aliwaendea wale viongozi wa Kiyahudi, alimwendea Pilato, akamwambia anaomba mwili wa Yesu Kristo ili apate kupumzisha katika kaburi. Na lile Biblia inasema lile lilikuwa ni kaburi la kwake aliyolichonga kwa ajili ya mambo ya kwake. Lakini akuona haya, kuonea haya ushuhuda wa Kristo, kuweza kufanya jambo lile ambalo lilikuwa jambo la imani, lakini jambo ambalo lilikuwa pengine lingeweza kumtia hofu, lingeweza pengine kumuondolea heshima katikati ya Wayahudi wenzake, pengine lingeweza kumletea vita katikati ya Wayahudi wenzake, lakini alisimama akasema, ninauomba mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo apate kuuzika katika kaburi jipya. Hebu fikiria zawadi ya namna hiyo. Fikiria sadaka ya namna hiyo. Mahali pengine wanasema kwa ile sadaka aliyoitoa Yusufu wa Arimathaya, mpaka leo uzao wake kule Israeli unaendelea kupokea heshima. Unaweza ukatoa sadaka mahali ukasema pengine imeisha, lakini kwa Mungu aliye hai mbinguni, kama sadaka ile ya Kornelio, Matendo ya Mitume sura ya 10 pale, maandiko yanasema sadaka ya Kornelio ilifika mbinguni na ikawa ukumbusho. Kornelio alipokuwa anaomba anasali, maandiko yanasema akaja malaika katika ndoto, katika maono, akamfunulia, akamwambia Kornelio, sadaka yako na sala zako zimefika mbinguni na zimekuwa ukumbusho. Leo tunatazama sadaka ya Yusufu wa Arimathaya, ambaye yeye alikuwa ni kiongozi mwenye heshima. Na maandiko hapa yanatukumbusha kufanya tathmini zetu sisi binafsi. Pale Mungu anapokuinua, pale Mungu anapokupa nafasi mahali, pale Mungu anapokupa cheo, pale Mungu anapokupa sehemu kwamba uwe juu ya watu wengine, lakini sio hilo tu, anakupa na uwezo wa kiuchumi. Anakupa fedha, anakupa dhahabu. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Vitu vyote vyatoka kwake na kwake tunavirejesha. Watu wengi leo wameshindwa kukaa na Mungu, wameshindwa kufanya huduma ya Mungu, wameshindwa kufanya kazi ya Mungu, sababu kuna mahali Mungu amewabariki. Kuna mahali Mungu kuna kitu amewapa, kimewarudisha nyuma, kimewakatisha tamaa, kimewafanya sasa waone pengine kazi ya Mungu haina tija, haina fahari, haina heshima. Tunaona hapa Yusufu wa Arimathaya. Biblia inasema katika mwinjili Marko pale, nasema hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ya maandalio ndiyo siku hiyo kabla ya Sabato, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza la mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akaomba mwili wa Yesu. Lakini Pilato akastaajabu, amekwisha kufa. Akamwita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo. Hata alipokwisha kupata hakika ya kula kwa akida yule aliye, akampa Yusufu maiti yule. Naye akanunua sanda ya kitani, akamtelemsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani, akaviringisha lile jiwe mbele ya mlango wa kaburi. Injili ya Marko ile sura ya 15 mstari wa 42 mpaka 46. Lakini ukienda Injili ya Luka mtakatifu ile sura ya 23 mstari wa 50 mpaka 53, maandiko yanasema, na tazama akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala asikubali shauri na tendo lao. Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka apewe mwili wa Yesu. Akauvisha, akauviringisha sanda kitani, akaweka katika kaburi alilolichonga mwambani, ambalo hakujalazwa mtu bado ndani yake. Kwenye ile Injili ya Luka sura ya 23 mstari wa 50 na 53. Lakini Mathayo, Yohana samani anaandika, anaeleza akisema juu ya habari ya Yusufu wa Arimathaya. Anasema, na Pilato akampa ruhusa, basi akaenda akauondoa mwili wake, katika ile Yohana sura ya 19 mstari wa 38. Hapa anasomeka kwamba yeye alikuwa ni mwanafunzi wa siri. Lakini sio hilo, katika injili hizi tulizokushasoma, ikiwa ile injili ya Marko ile sura ya 15 mstari ule wa 42 mpaka 46, tunasoma kwamba huyu mtu alikuwa anautazamia ufalme wa mbingu, anatazamia kumuona Mwokozi. Lakini sio hilo tu, maandiko yanasema pia pale kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Nikodemo. Ukisoma ule mstari wa 39 mpaka 42 ile sura ya 19 Injili ya Yohana, unaweza ukaona neno hili. Anasema akaenda Nikodemo naye yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akamleta mchanganyiko wa manemane na udi yapata latili 100. Basi akautwaa mwili wake Yesu, akaufunga sanda ya kitani pamoja na manukato, kama ilivyo desturi wa Wayahudi katika kuzika. Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo alijatiwa mtu bado ndani yake humo. Kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watu wawili, unaona watu ambao walikuwa na vyeo. Nikodemo naye alikuwa ni miongoni mwa wazee wa Kiyahudi kwenye baraza la Kiyahudi. Lakini pia Yusufu wa Arimathaya alikuwa ni miongoni mwa wazee wa Kiyahudi kwenye baraza la Kiyahudi. Hawakuingiwa na hofu, hawakuingiwa na mashaka, walikuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu Kristo, wakitoa sadaka njema, sadaka ya kuandaa mwili wa Yesu Kristo ili upate kuzikwa kwenye kaburi safi. Hebu angalia sadaka namna hii. Nini unachotoa leo kwa Yesu Kristo? Mambo mangapi Yesu amekufanyia katika maisha yako? Amefanya kwa ajili ya watoto wako, amefanya kwa ajili ya mume wako, amefanya kwa ajili ya mke wako, amefanya kwa ajili ya ndugu zako. Hebu fikiria sadaka njema ambayo unampa Yesu leo. Unapoona kuna watu wanajenga makanisa, unajua kuna mahali Mungu amemtoa, kuna kitu Mungu amefanya kwenye maisha yake. Unapoona watu wanatoa sadaka kubwa kama za Yusufu Arimathaya, anatoa kaburi ambalo alikuwa kuzikwa mtu mwingine yote, lakini yuko tayari kupigwa hata mawe, yuko tayari hata pengine wenzake kumuona kwamba hafai, yuko tayari kupoteza cheo chake. Ujue kuna jambo Mungu amefanya kwenye maisha yake.
Kwa hiyo tunapotazama hii sadaka ya Yusufu wa Arimathaya siku ya leo, tunapotazama yale aliyoyafanya Nikodemo, tunapotazama wale ambao walikuwepo siku Yesu anazikwa, tunapotazama kina Mariamu, wale waliokwenda siku Yesu anafufuka pale kaburini kwenda kupaka mwili manukato, maana yake kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amefanya kwenye maisha yao. Mwinjili Luka katika ile sura ya 8, kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, Yesu anatajwa pale kwamba alikuwa akihubiri katika miji mingi ya Samaria na maeneo mengine. Lakini wako wakina mama, anatajwa pia Magdalena, Mariamu, walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Wakimhudumia kwa mali zao. Tunapohudumia kanisa kwa mali zetu, tunapohudumia kanisa kwa nguvu zetu, tunajitoa kuimba, tunajitoa kwa ajili ya shughuli nyingine za kanisa, tunajitoa labda kwa ajili ya huduma mbalimbali ndani ya kanisa. Tafsiri yake ni nini? Kwamba ufalme wa mbingu unakuwa, lakini sio ufalme tu wa mbingu unakuwa, lakini kuna watu wengi wanavutika kuja kumuona Yesu Kristo, na wanapokuja maanake wokovu wa Kristo unatawanyika duniani kote. Hebu jitoe leo kwa ajili ya kazi ya Kristo. Haijalishi pengine wewe uko katika level gani, lakini Bwana huwa anaangalia moyo wa kujitoa. Na unapojitoa kwa uaminifu, manake Mungu pia anafanya mambo yako kwa uaminifu mkubwa. Mwinjili Luka ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 38 anasema, wapeni vitu watu katika kipimo cha kujaa na kusukwasukwa na kushindiliwa, na nyinyi mtapokea sawa sawa na kile kipimo mlichotoa. Manake unapotoa kwa Mungu kwa kipimo kikubwa, manake Mungu anaenda kuvijaza vile ambavyo unavistahili kwa kipimo kikubwa zaidi. Kama ni cheo ataenda kukuinua katika jina la Yesu. Kama ni kukuponya atakuponya zaidi katika jina la Yesu. Kama pengine kuna jambo fulani unapitia gumu, Mungu ataenda kufanya nini ili apate kutukuzwa kupitia kile ambacho atakufanyia. Daudi mfalme katika ile mambo wa kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati ile sura ya 30, sura ya 29, maandiko yanasema alipokusudia kumjengea Mungu hekalu. Soma ile sura ya 7 kitabu cha pili cha Samueli, utaona Daudi alipokuwa anakusudia, baadaye Mungu alimzuia, alileta ujumbe kupitia Nathan nabii. Alafu Daudi akawa ameweka vitu vingi, aliweka mambo ya fedha, aliweka dhahabu, aliweka kila kitu ambacho kiwezesha hekalu la Mungu kujengwa. Alipofika sasa kipindi cha kufanya jambo hili, aliwaambia watu wanachotaka kufanya. Alafu yeye akiwa mbele yao, Biblia inasema katika kile kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 29 kuanzia na mstari wa 11, Daudi akaomba akasema, "Ee Bwana Mungu wa majeshi, vitu vyote vyatoka kwako na kwako nakurejeshea. Wewe ndiyo mkuu, wewe ndiyo mwenye kutukuzwa, wewe ndiyo mwenye utukufu. Baba, sisi tuseme nini wanadamu katika ulimwengu?" Kuna jambo kubwa Daudi aliangalia Mungu alifanya kwenye maisha yake. Mahali pengine anasema alinitoa Mungu kule ambako nilikuwa nachunga kondoo wa babangu, akaniinua sana, akanipeleka mpaka nikafika kwenye ngazi ya juu kabisa ya utawala katika Israeli, ya ufalme. Sasa kile ambacho Mungu anamfanyia Daudi, anaona kwamba kumrudishia Mungu ni kumjengea Mungu hekalu. Umefanya nini kwa kazi ya Bwana baada ya kuinuliwa kwako? Umefanya nini kwa kazi ya Bwana baada ya kupokea uponyaji? Umefanya nini kwa kazi ya Bwana baada pengine ya mambo mengine magumu uliyopitia, Mungu akakushindia? Kile unachokifanya kinauinua ufalme wa Mungu. Kile unachokifanya kinauvuta watu wengi kuja kwa Mungu. Kwa ni kusii leo kwamba kumbuka kule Mungu alikokutoa. Kumbuka jambo ambalo Mungu amefanya kwenye maisha yako. Kumbuka pengine lile ambalo uliliomba halafu ukapokea na zaidi. Katika hayo sasa, kumbuka kuna jambo fulani unawiwa kwa mzigo ufanye kwa ajili ya Mungu. Angalia kule ulikotoka. Pengine nyumbani kwenu hakuna kanisa kijijini kule. Hebu weka mpango mkakati wa kujenga kanisa la Mungu. Au hata hapo ulipo, pale unapoabudu kuna jambo ambalo unatakiwa ufanye. Kuna huduma unatakiwa ufanye kwa ajili ya kanisa. Lakini kufanya kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wanakuhudumia kila wakati katika roho. Fanya kwa ajili ya watu wengine wahitaji, yatima, wajane, wasiojiweza, maskini, wagonjwa. Wako watu wengi kwa ajili ya kwenda kufanya hayo yote. Kumbuka Yusufu wa Arimathaya alikuwa tajiri, lakini utajiri wake alirejesha kwa Bwana. Hebu angalia baada ya kutoa ile sadaka nini kilichofuata kwa Yusufu wa Arimathaya. Inawezekana kabisa kwamba hakuishia pale. Jina lake tunalikumbuka mpaka leo ndani ya maandiko, Yusufu wa Arimathaya. Angalia wale wote ambao walitoa sadaka njema Kama akina Ezekia nabii, Ezekia mfalme wa Israeli. Angalie Mungu aliwarejeshea afya. Mwangalie Dorcas, Mungu alimrejeshea maisha alipokufa. Mungu akakukumbuke kwa sadaka yako. Mungu akakukumbuke kwa matoleo yako. Mungu akakukumbuke kwa dhabihu na huduma njema ndani ya kanisa lake. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, nalimidi jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante Mungu wa mbinguni ambaye umetuwezesha hata siku hii kuweza kuamka tena. Tuko mbele zako Mungu tukikushukuru. Tukushukuru kwa wema, tukushukuru kwa fadhili. Baba, tuko mbele zako Mungu tukisema asante kwa ajili ya mambo makubwa na madogo ambayo umeendelea kutufanyia na utukufu wako umeendelea kuinuliwa. Mungu, tunakuomba siku ya leo Bwana ukaibariki. Siku ya leo Bwana ukatulinde, ukatuepushe na mabaya yote. Baba, ukatutenge na mashambulizi yote ya mwili na roho. Nguvu za giza ya Mungu wa mbinguni zisiwe sehemu ya maisha yetu. Endelea Bwana kutupigania. Endelea Bwana kutulinda. Endelea Bwana kutuinua katika kichwa kitakatifu cha jina la mwanao Yesu Kristo. Mungu, tukaendelee kuuona wokovu wako. Baba, tunaomba kwa ajili ya watoto wetu, tunaomba kwa ajili ya wafanyakazi mahali popote pale Mungu anapojitoa kwa ajili ya huduma mbalimbali. Tunaomba Mungu wa mbinguni kwa ajili ya wagonjwa. Baba, ukawainue pale kitandani, wakapokea uponyaji kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Kila aina ya ugonjwa ukaachie, kila aina ya mashambulizi yakaachie, nguvu za giza zikaachie. Neema yako Bwana iwafunike, wapenge na magonjwa katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Mkono wako wa kuume Mungu uwe pamoja nao, kawapiganie na kuwatunza. Neema kubwa ikatokea kwenye maisha yao. Baba, tunaikabidhi mikononi mwako siku ya leo. Tunaomba kabisa Mungu ukatuzingile kwa wigo wa moto, adui wasipate nafasi yoyote ya kutushambulia katika roho zetu na miili yetu. Ufalme wako Mungu uendelee kutawala, ufalme wako Mungu uendelee kuzidi sana kwenye maisha yetu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.